Kwa furaha, lakini vile vile kwa kutambua uzito mkubwa wa kazi ambayo ipo mbeleni kwetu. Na nimwahidi kwamba Mheshimiwa Rais, hata wakati nilipozungumza naye pale Ikulu, kwamba sitokuja kumwangusha, nitafanya kazi kwa bidii, kwa uadilifu, kwa weledi, kwa uwazi, lakini kwa kushirikiana na wenzangu. Na naamini kwamba nitaweza kuendana na kasi yake, kwani ni mimi kama mzalendo ambaye anaipenda nchi yake, napenda kuiona kwamba Zanzibar inatoka katika hatua moja ya kimaendeleo kwenda kwenye hatua nyingine. Nina shauku kubwa sana ya kuona kwamba tunapata maendeleo kwa haraka, na uwezekano huo upo kwa sababu tuna rasilimali za kutosha, tuna watendaji wenye weledi wa hali ya juu sana, tumepata kiongozi ambaye yuko makini, na naamini kupitia uongozi wake basi sisi huku wa chini vile vile tutaweza kufanikisha ile azma ya kutengeneza Zanzibar mpya na uchumi mpya.
Mheshimiwa, una kazi mbili kubwa. Kwanza, katika maelezo ya Rais ni kwamba kuna ubadhirifu wa mali nyingi sana za wananchi walipaji kodi, lakini pia kuna mambo mengi ya rushwa yanaendelea, safari ambazo hazina tija. Rais amekuwa akisisitiza hili kwamba liondoke katika wizara na sehemu zote za serikali. Una kazi kubwa kwanza ya kulishughulikia hili, lakini wakati huo huo una kazi ya kuzikamilisha baadhi ya ahadi ambazo pia katika Wizara ya Kazi inahusika, mfano wa ajira 300,000. Je, ni msimamo wako ni upi kwa wafanyakazi wa wizara yako ikiwa ni kutimiza mambo mawili kwa wakati mmoja yenye uzito wa aina yake?
Uzuri ni kwamba leo hii ni siku yangu ya tatu tangu nikamate ile wizara, ikiwa leo ndio rasmi nimekuja kukabidhiwa. Lakini katika kipindi hiki cha siku mbili nimeshaweza kufanya mikutano mitatu na watendaji wa wizara, kwa maana ya wale watendaji wakuu, lakini vile vile wafanyakazi wote, pamoja na watendaji wa taasisi ya ZIPA pamoja na wafanyakazi wote. Na katika mikutano yote hiyo ambayo nimekutana na wafanyakazi, jambo la mwanzo na kubwa ambalo nimekuwa nikilisisitiza kwao ni kwamba lazima tuwe waadilifu, tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu, tuepukane na masuala ya rushwa, uzembe na ubadhirifu. Na nimewaambia kwamba sitokuwa na huruma na mtu yoyote ambaye atakutwa amefanya masuala ya uzembe, rushwa, ubadhirifu. Tutachukua hatua stahiki dhidi yake za kisheria pamoja na za kinidhamu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tumeyaweka wazi kabisa kwao, na natumaini kwamba ujumbe wetu ule umefika na umeeleweka. Lakini katika dhana nzima ya kutengeneza ajira 300,000, kama ulivyotangulia kusema kwamba hii ni ofisi ya Rais ambayo inasimamia masuala ya uchumi na uwekezaji. Neno la msingi hapo ni uwekezaji. Uwekezaji tunafahamu ndio engine ya kusukuma maendeleo katika nchi, na ndipo hali tunapotegemea kuzalisha hizo ajira 300,000 kupitia wawekezaji wetu kutoka sekta binafsi, lakini vile vile wawekezaji wa ndani nao kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwashajihisha washiriki katika shughuli zetu za maendeleo. Kupitia mamlaka ya ZIPA, ni matumaini yangu kwamba tutapata ushirikiano nao wa kutosha kuhakikisha kwamba wawekezaji wetu wanapokuja hawasumbuliwi, wanapata permit zao kwa mapema, wanapata land lease kwa mapema, wanafanyiwa environmental impact assessment mapema na waweze kutekeleza shughuli zao kwa ufanisi. Tukiweza kufanya hivyo, na imani kabisa kwamba ajira zitazalishwa na vijana wetu watapata fursa za kufanya kazi katika maeneo hayo.
Mwisho kabisa, wananchi watarajie nini kutoka kwako?
Watarajie mafanikio makubwa sana kupitia kwenye wizara yetu. Tumejidhatiti, tumejipanga. Kuna maboresho ya kisheria na kisera ambayo inabidi tuyafanye. Tuna maboresho ya kimuundo ambayo inabidi tuyafanye. Naamini katika kipindi hiki hapa, wakati tunajaribu kusoma mazingira na kufanya maboresho hayo, tutapata ufanisi wa hali ya juu sana, na flow ile ya wawekezaji itakuja kuongezeka kwa kasi, lakini sio wawekezaji tu wale wa nje, kwa sababu kuna misconception kwamba wawekezaji lazima watoke nje, lakini vile vile nataka kutilia mkazo wawekezaji ambao wako ndani. Kuna wazalendo wengi ambao wana mitaji mikubwa hapa nchini, lakini wanakuwa hawana taarifa za kutosha. Hivyo tunataka tuwaunganishe wao na hawa wawekezaji kutoka nje, ili na wao wawe ni sehemu ya ushajiishaji wa shughuli za maendeleo katika.